Hebu mkutano sema amen. Piga makofi mengi na vigeregere kwa Jehova. Leo kaa, leo tunaingia darasa na kupiga shule ukiwa umekaa hapo, kwa sababu ujumbe wa leo ni upanga ukatao kuwili, upanga ambao naamini haleluya hazitakuwa nyingi, lakini nitajikaza kushusha hivyo hivyo kavukavu. Mwambie jirani yako ushangilie usishangilie, panga linakuja. Unajua saa nyingine wapendwa wanajisikia raha sana wanaposhambuliwa Wafilisti. Sasa leo ni Waisraeli, Wafilisti, wa Kanani, wa Misri, wote maji kanyanja. Bwana Yesu asifiwe. Leo walio ndani na nje, kushoto na kulia, mwambie jirani yako injili ya leo inakuhusu. Kwa hiyo utulie, nikushughulikie kama unanyolewa vile, wala usitikisike hapo ulipo, utulie kimya, halafu nishughulike na wewe. Wangapi wako tayari? Maana wengine wameanza kubadilika sura tayari. Umeshafika chumba cha daktari, kubaliana na matibabu. Na ukiingia kwenye chumba cha daktari huwezi kukwepa dozi, lazima mumalizane, mlango umefungwa. Mwambie jirani yako umejileta mwenyewe na miguu yako hapa, na ulipofika hapa uliomba ukasema, Bwana sema nami, sasa nataka kusema na wewe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwe na kamstari kidogo kuongezea, bado tuko na kale kamstari ketu na kichwa chetu kinachosema kiburi hakifanyi nini? Hakilipi. Kiburi sio dili. Tunaendelea na hako, lakini niongezee mistari michache. Wale waliokuja na Biblia ambao hawaoni aibu kutembea na Biblia, kuja nazo kwenye mikutano, wanaweza wakafungua nami waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5, nisome ule mstari mmoja wa 5. Wale wanaoandika unaweza ukaandika toka mstari wa 5 mpaka ule wa 7, lakini mimi nisome mstari mmoja tu, ule wa 5. Wale waliokuja na Biblia nafikiri mmeshafika, mmeshamkuta waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Ile mstari inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu, hiyo ndio pointi yangu sasa, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Nimekitaja kiburi, lakini sijakielezea, angalau nikiseme kidogo leo, halafu tuende kwenye application yake ili tushughulikiane leo. Maana leo ni kuanzia mhubiri mpaka wasikilizaji wote lazima tunyoke, wote lazima tukae sawa. Amen. Na mnanipa amani mlivyotulia, mnasubiri mawe. Haleluya. Mwambie jirani yako nasubiri nondo mawe. Leo ni wakati nakuja njiani, trafiki moja alinipiga mkono. Halafu wakati tunaongea naye akasema, hey, hii sauti kama niko familia nayo. Akasema, wewe ndio yule mzee wa kujilipua? Nikasema, mzee wa kujilipua wa wapi? Akasema, wewe ndio umekamata daa huko na nini unatamba mitandaoni, ndio wewe? Nikasema, ya, ndio mimi. Wewe ndio Daniel Mgogo? Hey, na bahati kukuona kwa kuisikia sauti tu. Nikasema twende Vwawa, maana huko ndiko tunakoendelea kujilipua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nilieleza kwamba kiburi hakilipi? Nilieleza kiburi sio dili. Tunaposema kiburi tunamaanisha nini? Kiburi watu wote tunakifahamu.
Mtu yeyote mwenye kiburi. Siku moja nilikuwa nawafundisha watu nikasema ni afadhali kubeba gunia la misumari kuliko kuishi na mtu mwenye kiburi. Mwenye kiburi yani ni mzigo. Kama unataka kuwachosha watu, wewe kaa na kiburi. Tuliwaambia hata kilichomleta shetani duniani ni kwa sababu ya nini? Kiburi. Na siku zote nawaambia watu, kiburi kinatokana wakati mwingine na mafanikio yanayomjia mtu kwa ghafla. Ndio maana mafanikio yanapokujia kwa ghafla ujihadhari sana, kwa sababu penye neema kubwa na uovu uko karibu mno. Uwe makini. Watu wengi baada ya mafanikio kiburi kikafanyaje? Kikainuka. Shetani kilichomponza ni zile baraka na upako ambao Mungu aliuweka juu yake. Mafanikio yalipomjia, maana Biblia inasema alikuwa wakati mwingine anapita katikati ya moto na malaika wenzake wanafikiri wakati mwingine wamemuona Mungu, kumbe ni yeye. Yale mafanikio yakampandisha juu. Mwisho ukisoma Biblia inasema alipanda juu sana, akafika mahali akaona hata Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Aliona hata Mungu ni kama mwenzake, alimuona Mungu kama rafiki yake, mpaka akafika mahali akasema, je, siwezi na mimi nikapindua nikachukua ufalme na mimi nikakalia kiti? Siku moja niliwaambia watu kuna dhambi kubwa mbili ambazo mtu